Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tuko kwa ajili ya kupiga mastori mengi ya kiburudani, na leo kama unavyojua ni siku ya Ijumaa, tunamaliza wiki yetu vizuri kabisa. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samer. Jana kuanzia juzi, of course, imeanza issue ya Harmonize na Kajala tena imerudi, imekuwa ya moto sana. Juzi nakumbuka kulikuwa na press, Kajala alikuwa anapata ubalozi. Lakini kama unavyojua waandishi wa habari hawakumwacha salama, wakawa wanamuuliza maswali kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize alianza kuvizungumza, alafu Kajala akawa hajatoa ufafanuzi kuhusiana na hivyo vitu. Kajala alijibu vizuri kabisa, ni positive way. Harmonize alikuwa anasema Kajala alikuwa anachukua 10% ya kazi zake za muziki. Kajala akakubali, akasema ni kweli. Kaulizwa pia vipi, Harmonize alisema ameshawahi kumsaidia baba yako, akasema ndio alimsaidia. Swala la Angela kwenye wimbo akasema sio kweli. Vipi kuhusiana na ATM card, kwa sababu Harmonize alisema kwamba alikupa ATM card ya kwake, kwa hiyo uko unaenda kudraw hela na nini, akasema ndio nilikuwa nayo, lakini watu wengi Konde Gang walikuwa wanaijua ATM card na password zake, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuagiza mtu pale pale kwenye lebo yake aende akatoe hela na vitu kama hivyo. Tukianza kwa kuangalia hili sakata la Harmonize na Kajala, actually aliyeanzisha haya mambo ni Harmonize. Sijawahi kuona sehemu Kajala akafanya interview akamzungumzia Harmonize. Yeye Kajala huaga anakaaga kimya, lakini Harmonize ndio huaga anakuja na Insta story zake zile, anaposti zile esa zake anaziweka, ndio watu wanaanza kujua vitu vingi. Actually Harmonize ndio huaga anazungumza sana vitu vingi. Na ukiangalia hata kwenye press, Kajala hakumzungumzia in negative way Harmonize, hakumuongelea vibaya Harmonize. Aliongea tu vizuri. Kaongea tu vizuri kwamba ni kweli alichozungumza, baadhi ya vitu ni kweli sahihi. Yule si mwanamke bwana. Unajua tamaduni zetu za Kitanzania zimetengeneza mindset kwamba mwanamke ni mtu wa kuhudumiwa na mwanaume. I think it Africa na Asia huko Waarabu na nini, tofauti na wazungu na nini. Wazungu 50-50 yani. Kila mtu ana participate kwenye familia 50 kwa 50. Kama ni relationship, ingawa mwanaume ni mwanaume obviously. Kwa hiyo hata kama kwa familia zetu za Kiafrika, mwanaume lazima play part kubwa sana kwa mwanamke, kwa sababu ndio mfumo wa maisha ulivyo. Even hata mwanamke akiwa na kazi, mwanaume ata play part nyingi, kwa sababu sisi pia wanaume tunapenda sifa. Tunapenda sifa kwa wanawake. Yaani tufanye kitu ili mwanamke ajisikie yes, niko na mwanaume. Hiyo ndio mindset ya kwetu sisi wanaume. Kwa vitu vingine huenda Harmonize alikuwa anafanya, hakuombwa na nani? Hakuombwa na Kajala afanye. Ila Harmonize alikuwa anafanya kwa sababu kuna ile mimi ni mwanaume. Unajua wanaume tukiwa kwenye mahusiano na mwanamke huwaga tuna wasiwasi. Obviously lazima tuwe na wasiwasi. Sijajua kwa upande wa wanawake, so mimi sio mwanamke. Ila mwanaume lazima tuwe na wasiwasi fulani kwamba huyu mwanamke wangu nisipomhudumia kuna mataita manini, watu wenye pesa zao watamchukua. Kwa hiyo tunakuwaga na wasiwasi sana, tuna tahadhari sana. Ndio maana huwaga vitu vingine tunafanya kwa sifa. Sisi wanaume tunafanya vitu kwa sifa, kujionyesha. Kuna vitu unaweza ukamfanyia mwanamke bila mwanamke kukuomba. Yaani mwanamke yeye ana play part yake kama mwanamke. Lakini kwa mfano Harmonize akasema amemjengea ukuta fence mama yake Kajala. Huenda Kajala alimpeleka Harmonize nyumbani tu akasalimie familia kwamba kaonana na mama yangu bi mkubwa. Lakini Harmonize alivyoona mazingira akaona huyu bi mkubwa mimi mkwe wangu lazima nitamjengea nini? Fence. Kwa hiyo huenda Harmonize alifanya vitu kwa mapenzi tu, Kajala wala hakumuomba. Kingi mfano mwingine, swala la kununua zawadi ya gari Range Rover 2. Harmonize kwenye nyimbo zake ndio alikuwa anajisifu kwamba ona akina Konde Boy wanamwaga mandinga, Kajala wanne tu na ni zote ni Range. Mwenzako tu si nini nini nende. Unaelewa? Kwamba Harmonize kwenye ngoma zake alikuwa anajisifu sana kwamba mimi ni mwanaume kidume, ona nahonga mandinga, Kajala wende tu na ni zote ni Range na vitu kama hivyo. Kwenye zawadi za gari huenda Kajala hakuwahi kumuomba Harmonize kwamba oh, ninunulie gari aina ya Range Rover 2, ninunulie. Tena Harmonize alizinunua wakati wana mgogoro na Kajala, akawa anazinunua kwa ajili ya kumwambia Kajala, ona nimekuletea Range, ona nimekuletea Range ya pili mama, ona nimekuletea nini, basi rudi njoo, zote za kwako. Tena wakati Harmonize anaziandika zile plate number, alikuwa bado hajarudiana na Kajala. Akawa na posti anatuonyesha na nini, lakini Kajala huenda akaona oh, kuna Range nakuja kuzichukua.
Kajala akaenda akachukua zawadi zake akaondoka zake. Kwa hiyo vitu vingine Harmonize alifanya huenda hakuombwa na Kajala, maskini ya Mungu. Tatu, kumsaidia baba yake Kajala. Kama nilivyosema, wanaume tunapenda sifa. Hiyo ndio tulivyo. Yaani mimi niko na mwanamke wangu, natakiwa kufanya vitu yani mwanamke wangu ajifeel, yes, sihitaji mwanaume mwingine. Huyu ndio mwanaume wangu, ananihudumia, ananipa gari, anasaidia familia yangu, anafanya nini. Hivyo ndio wanaume tunavyotaka. Huwaga hatuombwi. Ikifikia stage mwanamke anakuomba kitu, ujue pale mwanaume hakupendi. Mwanaume anayekupenda na anakutaka huwaga anakupa. Kwa hiyo huenda hata msaada Harmonize kumsaidia babake Kajala, Kajala hakumuomba, maskini ya Mungu. Harmonize alijitoa kwa mapenzi yake kwa mwanamke wake. Kwa vile vitu vyote ambavyo Harmonize kavifanya, sidhani kama Kajala alimuomba. Mistake inakuja baada ya kuachana. Wanasema marafiki, watu wakipendana sana huwaga wanakaribiana kuchukiana. Ndio ilivyo. Ukiona wewe uko na mpenzi wako mnapendana sana, mnashona nguo sare, mnanunua viatu sare, kila kitu nyinyi mnafanya sare, mnapendana sana, mjue mko kwenye hatari kubwa sana kwenye mahusiano yenu. Hatari yenyewe, mkizinguana mtachukiana sana, kwa sababu kila mmoja ataona, ah, mimi nilijitoa kwa 100%, huyu ananichukuliaje mimi? Huyu anipendi. Unajua zile, mtachukiana, mko kwenye hatari kubwa sana. Mahusiano ambayo yanadumu ni wale watu wanaozinguanaga. Wako kwenye mahusiano wanazingwana, wanatukanana, alafu yameisha. Yale wale wataishi mpaka mwenyewe wataanza kupiga vigelegele. Kwa sababu inavyoonyesha mpaka sasa hivi, anayeumia baada ya mahusiano haya kuvunjika ni Harmonize, ndio anaumia zaidi. Kwa sababu Harmonize ndio katuambia Kajala alienda kwake akafukuzwa na walinzi. Wewe una uhakika? Kwa sababu Kajala hajawahi kuongea popote. Anayeongea ni mtu ambaye yuko hapo. Ndio maana hata mahakamani unaambiwa huo unaangalia side zote mbili, usiangalie upande mmoja. Sisi tumechukua ya Harmonize. Je, na Kajala kija kuongea vya kwake? Kwa hiyo Harmonize anasema Kajala waga anamtaka. Je, tuna uhakika huo? How can you prove it? Yaani utatuprove vipi tuamini kwamba Kajala kweli anakujaga nyumbani na waga anafukuzwa na walinzi? Wakati anafukuzwa na walinzi wewe uko wapi? Kwa mnavyoendelea hivi huwezi kumrekodi kweli kuja kuonyesha watu huyu hapa amekuja. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kuamini sana. Harmonize ndio waga anachokonoa sana kwa sababu Kajala waga anakaa kimya. Ukiona mtu anachokonoa sana kwenye mapenzi, mmeachana, mmeshaachana, kila mtu ana maisha yake, lakini yeye anakutumia message. We mweu tu, we nini, unajua zile? Yaani anakuponda, au anakuongelea vibaya kwa marafiki zako, au akifika sehemu kwa marafiki zake anakuponda. Huyo mtu bado anakupenda. Kwa scenario ilivyo kati ya Harmonize na Kajala, the way vinavyoendelea, Kajala hajawahi kuzungumza wala kufanya interview wala kupost Insta story zaidi ya Harmonize kuanzisha. Anayoanzishaga hivi vitu ni Harmonize, ndio waga anaanzisha, baadaye ndo Kajala anajibu. Inavyoonyesha anayempenda mwenzake ni Harmonize, ndio bado anampenda Kajala. Yaani Harmonize kuna vitu bado vinamuuma kwa Kajala. Yaani bado hajakubaliana na matokeo kwamba wameshaachana na Kajala, au kuna vitu alikuwa ana benefit. Otherwise wameamua kutengeneza kiki, hawa hawajaachana. Kama wameachana, Harmonize bado anampenda Kajala. Kama mtu umemletea zawadi, utasemaje ameiba kadi ya gari na wakati zawadi umemwambia ya kwako, mpaka jina umeandika plate number la kwake? Ina maana yule kachukua kadi yake ya gari ambayo wewe ulimkabidhi, ndio tafasiri yake. Kwa hiyo scenario ya kusema Kajala mwizi ameiba gari, amefanya nini, ameiba plate number, angekuwa ameiba zile gari za Harmonize ambazo tunazijua, amechukua plate number ile gari, I mean amechukua kadi ya ile gari, tutasema kweli Kajala ni mwizi. Lakini wewe ulituletea kwenye jamii kwamba Kajala umemnunulia gari mbili na ukaimba kwenye nyimbo Kajala 1 and 2 na ni zote ni Range, ukatuimbia kwamba umemletea ni nani? Kajala. Zile ni za nani? Za Kajala. Tena ukasema Range ni gari za wanawake na ndio maana wewe Range umemletea nani? Kajala. Kwa nini sasa hivi unarudi unalalamika Kajala amekuibia gari, amekuibia kadi ya gari? Why? Si ulimletea zawadi? Tena kachukua moja na wewe ulimletea mbili, moja kaiacha. Hiyo kwenye mahusiano sio haki. Sasa kama umefanya kwa mapenzi, kwa nini ulalamike? Mimi sitaki kukaa kwenye ile point Harmonize ana utoto, Harmonize ana miaka 27 anaenda 28. Mzee kabisa, ashakuwa mtu mzima, ni mzee yule. Miaka 28 ni mtu mzima, 27 kwenda 28, mzee mtu mzima. Anavyovifanya Harmonize, anajua anachofanya, hakuna cha utoto. Even pombe, hakuna cha pombe. Harmonize anajua anachofanya. Ukiona mtu anakuambia ngoja nilewe, Tayari ameshapanga kitu ila anaona aibu kukizungumza. Hata kama akilewa kitu ni kile kile. Kwa hiyo hiyo sio pombe, hiyo ni akili yake. Hakuna ubaya kusema Harmonize anampenda Kajala, hakuna ubaya. Kwa sababu kama ungekuwa umpendi hivyo, isingekuwa unazungumza chochote kabisa. Mtu ambaye hataki mazoea na mtu fulani kashaachana naye, hawezi kuwa anaendelea kumzungumzia. It means kuna vitu bado unaendelea kuvikumbuka, moment unaendelea kuzikumbuka, vitu uliompa unaendelea kuvikumbuka, unaendelea kumkumbuka na yeye. Kwanza kusema mzee, tafuta wazee wenzio, wakati unamfuata wewe ulikuwa unaona kama ni mzee. Tena wewe mwenyewe umeimba kwenye nyimbo kabisa, nimeanza kumuona bado nasoma, yuko na Wema. Unamjua. Unamjua, unajua kama unamjua wewe? Basi na nini, unamjua nini na nini. Ehe, umeanza kuimba tangu kwamba umeanza kumuona muda. Kwa hiyo tayari ulishajua ni mtu mzima. Why sasa hivi unaachana naye, wewe ni mzee, tafuta wazee wenzio, tafuta waganga wa kienyeji, tafuta nini? Ah, bro. Mbona una udhaifu mdogo sana, vitu vidogo sana. Kwani Kajala wewe ni mwanamke wako wa kwanza kuachana naye? Why Kajala? Mbona issue ya Sara hujawahi kuzungumzia kiurefu hivi? Why Kajala? Kwa nini? Na mimi siamini kama kuna Wolper usha kuachana naye, kina Wolper kina nani? Why Kajala yani kila day? Kwa hiyo it means Harmonize still bado unampenda nani? Unampenda Kajala. Kuna vitu vya kuzungumza kweli kama mwanaume, lakini kishafikia level hiyo, utafuta wazee wenzio, utafuta nini? Ah, mimi siamini kama ni mtoto. Oh, una miaka 28, 27, bro. Wewe ni mtu mzima sana. Kama kuna watu wanakuambia wewe ni mtoto, wanakudanganya pakubwa sana. Una mtoto we binti yule. Yule binti unajua watoto wa sasa hivi miaka midogo tu washajua kinachoendelea. Baba anamlilia mwanamke na nini. Hivyo vitu vingine achana navyo tu. Kaa kiume, kaza. Kama kweli umpendi, kaza. Ila ukiendelea kutweet wewe unampenda sana Kajala. Kwa sababu angalia umemgusa Angela, Angela akasema kuna vitu utakuja kuviongea na hata kunywa pombe. Kwa sababu anawajua wote vizuri. Na anajua madhaifu yenu na anajua mapungufu yenu yote. Lakini kumbe huenda nyinyi mnaongea vitu vya uongo. Kajala alikuwa anambania Angela hela. Wewe ndio tajiri, wewe ndio boss. Yaani wewe anabanaje? Yaani mfanyakazi wako ambaye ni msanii wako, wewe ndo unawekeza hela kwa ili upate hela. Alafu aje mtu akatae eti umhudumie msanii wako. Na wewe unakubali eti Kajala kweli alikuwa anambania Angela. Kweli? Hiyo haipo hiyo. Yaani kwa maana hiyo kama Kajala anambania Angela, it means nyinyi ndio unazungumza, wewe ndio unazungumza na mwanamke wako. Yaani wewe ndio unapanga na mwanamke wako vitu fulani hutaki, vitu fulani unataka. Haiwezekani Kajala awe anatoa maamuzi, wewe upo na ni mwanaume. Alafu yule yule mwanamke ambao unamhudumia ndio anatoa maamuzi. Basi wewe umekiruhusu. Kama Angela kweli alikuwa ananyimwa hela na kwa sababu ya Kajala, wewe ndio ulikiruhusu kile kitu. Usianze kukaa kwenye mgongo wa Kajala kwamba Kajala ndio alikuwa anamnyima kweli. Ni wewe. Yaani wewe ndio mwanaume, wewe ndio CEO wa lebo, wewe ndio kila kitu. Inakuwaje mwanamke ambaye unamhudumia umemtafuta wewe aje aanze kucontrol vile vitu vyako? Mwanamke akianza kucontrol vitu vyako vyote, wewe kama mwanaume umeiruhusu ile hali. Hii hali wewe umeiruhusu. Kwa vitu vingine unaweza kuwa unaongea ukajiona umeongea kiume sana, lakini 80% inajua wewe ni mtu wa namna gani, wewe akili yako, level ya akili yako ikoje, level yako ya kufikiria ikoje, level yako ya kucontrol vitu ikoje, level yako ya kuhandle matatizo ikoje, level yako ya kila kitu ipoje. Kwa vitu vingine vimezee tu.